Ni makala maalum ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar inayoelezea maendeleo yaliyofikiwa katika mkoa wa Kaskazini Pemba kabla na baada ya mapinduzi. Jina langu Huwaida Nasor, nikusihi uwe nami hadi mwisho wa makala hii. Tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964, siku hii itaendelea kubaki kwenye mioyo ya wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Siku hii ndiyo iliyozaa ukombozi wa wenyeji wa visiwa hivi ambao ni wakwezi, wakulima na wavuvi, na kuwafanya waondokane na madhila ya ukoloni, madhila ambayo yaliwanyima haki zao za msingi ikiwemo ya elimu, afya, maji na mawasiliano. Kabla mapinduzi, wenyeji wa visiwa hivi waliendelea kuishi maisha duni, huku wakitumikishwa na Waarabu kwa ujira mdogo na wakati mwingine bila hata malipo, huku baadhi wakiambulia kichapo na kazi ngumu. Mwasisi wa mapinduzi hayo hayati Mzee Abeid Amani Karume alichoshwa na kadhia hiyo, na ilipofika tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964 aliunganisha wananchi wa Zanzibar na kufanya mapinduzi kwa kuwahamisha wakoloni na Wazanzibari wakajitawala.
Jambo wazi, mkumbuke kwamba haki ya mtu haipotei. Mmeona mbinu zote zilizopita za wageni kukaa pahala pamoja ili wadhulumu haki za wananchi, lakini Mungu alikuwa si pamoja nao. Wananchi wamechukua serikali yao kwa kukamatana rohoni. Hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna ndege, hatuna bomu, hatuna hata baruti. Lakini ilivyokuwa halali yetu, bunduki na vingineo, kwa muda wa saa 2 tulikuwa navyo sie kutoka mikononi mwa maadui. Hii nchi ya Waafrika bana, ya Waafrika. Waafrika tangu lini wana sultani? Hatutaki kwa mdomo, hatutaki kwa vitendo. Tumekuonesheni mwezi 12 Januari 1964, hatutaki sultani, si basi tena.
Leo ni miaka 60 tangu mapinduzi yafanyike. Mengi ya maendeleo yamefanyika na yanaendelea kufanywa na serikali kupitia awamu mbalimbali, kwani kila anayeshika madaraka anakuja na kasi ya aina yake. Kwa wao baadhi ya wazee walioyashuhudia mapinduzi na ambao ni hazina ya mkoa Kaskazini Pemba wanafafanua pamoja na kutoa wito.
Kabla ya mapinduzi mimi nilikuwa sina kazi. Siwezi kusema uongo, nilikuwa sina kazi. Baada ya mapinduzi nikapata kazi. Ndio baada ya mapinduzi tena mambo yalikuwa mazuri. Mambo yalikuwa mazuri, kila kitu kilikuwa poa.
Zamani tulikuwa hatuna maendeleo isipokuwa tulikuwa tunakwenda Sagara tu, hakuna chochote. Lakini baada ya kupatikana serikali ya mapinduzi tulianza kupata maendeleo na zaidi.
Asante sana kwa rais wetu Baba Hussein Ali Mwinyi na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa walivyotutunza na wakatuenzi na wakatujali watu wazima, wakatujengea nyumba na wakatutunza. Alhamdulillah, tunawashukuru, asante sana. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu ajalie wachume wakipata. Mwenyezi Mungu ajalie kila lenye, awape weupe na wepesi wa dunia na akhira, pamoja na si wananchi wao. Na tunamshukuru Baba Hussein kutuwekea kifungu cha kutugaia pesa toka 20 mpaka akatuongeza 50 mpaka sasa hivi. Si haba, alhamdulillah.
Kasi ya maendeleo naweza kuifananisha na mbio za kijiti, kwani kila anayekipokea ana kasi yake. Lengo ni moja tu, la kuwaletea wananchi maendeleo, kama anavyobainisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Uchaguzi sasa umekwisha. Kazi iliyopo mbele yetu ni kushirikiana kwa pamoja katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana wajibu wa kushiriki katika harakati za maendeleo kwa kufanya kazi ya halali na kutambua kwamba mchango wake ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Serikali nitakayoiunda itaongozwa kwa misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote bila ya kumbagua mtu yoyote kutokana na itikadi yake, jinsia au eneo analotoka. Sote ni wamoja na tuna haki ya kunufaika na huduma pamoja na rasilimali zetu kwa misingi ya usawa.
Tunaposherehekea miaka hii ya 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Pemba yapo mengi mazuri na ya kujivunia yaliyofanyika na yanaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia sekta ya elimu, afya, mawasiliano, uchumi na kizuri zaidi ni hii dhana ya uchumi wa bluu.
Mafanikio makubwa yamepatikana chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo ameleta mafanikio makubwa kwa kuanzisha sera ya uchumi wa buluu. Sera hii ya uchumi wa buluu, wananchi wengi ambao ni wavuvi wameweza kusaidiwa na kupata mikopo ya maboti ya kwenda kuvua katika maeneo ya bahari kuu, jambo ambalo zamani watu walikuwa wanachukua ngalawa yao wanakwenda hapa chini chini tu hapo, anapata samaki mdogo anakuja kuuza. Lakini sasa tumeona watu wanaleta majodari, wanaleta masamaki wakubwa sana. Wavuvi wanakwenda kwenye bahari kuu, wanaleta masamaki ambayo kwa kiasi kikubwa hata wale ambao wamechukua mikopo wameweza kurejesha ndani ya kipindi kifupi sana. Lakini tumeona pia wamepewa hadhi wakulima wa mwani kwa kupewa boti zile pamoja na mashine kwenda kulima kilimo cha mwani, jambo ambalo hapo awali kilikuwa hakipo. Mwanzo kulikuwa na mtu mmoja tu ambaye ananunua mwani, lakini wafanya biashara wamejitokeza kununua mwani, kumekuwa na ushindani wa bei. Mafanikio makubwa yamepatikana chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kujenga kiwanda cha mwani katika eneo la Chamanango, ambao ni ahadi yake aliyoitoa katika kampeni zake za uchaguzi mwaka 2020. Ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana, na hili lazima tuseme kwamba awamu hii imeleta mapinduzi makubwa ya sekta ya mwani, kwa sababu pale kile kiwanda kitakuwa kinachakata mwani, na kinapochakata mwani ina maana bidhaa tofauti tofauti zitazalishwa. Sasa hivi watu walikuwa wanaona kwamba mwani waweze kuvuna na kuweka kutupa tu kwenye michanga, lakini tumeweza kuona kwamba mwani ni chakula. Mwani ni chakula, mwani ni dawa, mwani ni mafuta, mwani unaprosesiwa kuona kwamba unapata vitu tofauti tofauti.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha inshallah, na tumefurahi sana Mheshimiwa Rais kutujua jinsi gani changamoto la wavuvi, ili si maskini hapa. Mheshimiwa Rais ametuwezesha ili tuende mbele, ili tukwamuke sisi na tukwamue na wenzetu. Baada ya kupata huu mkopo turudishe na wenzetu wapate kujikwamua.
Hapo awali kulikuwa kuna skuli chache ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na zilikuwa zinahesabika, na elimu waliokuwa wanaisoma wazazi wetu walikuwa wanafikia, wengine wanamalizia darasa la 3, wengine wanamalizia darasa la 4, amefika huyo anafika darasa la 8. Jitihada za serikali za awamu nyingine zilizopita, suala la uzingatiaji wa elimu bila malipo, wananchi walipata fursa ya kupata watoto wao kupata elimu, na elimu ile ikawekwa kiwango cha darasa la 12 ndiyo ukomo wa wanafunzi wa kusoma elimu ya lazima, jambo ambalo kila mmoja anafahamu hatua zilizochukuliwa kuweka sera, kuweka sheria ya elimu. Pale tunaposema kwamba kila mtoto ambaye amefikia umri wa kupelekwa shule apelekwe shule, Lakini pia kuanzishwa mashindano mbalimbali. Hii imepelekea mafanikio makubwa katika serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuelekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwanza tumeimarisha vyuo vikuu. Hapa katika mkoa wetu sisi tuna vyuo viwili. Tuna chuo cha SUZA lakini pia tuna chuo cha Kiislamu. Lakini pia tumeona madarasa mengi yamejengwa yakiwemo zaidi ya madarasa 283 ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tumejengewa vyoo, lakini pia tumeweza kujengewa madarasa ambayo shule hizi zimejengwa za ghorofa. Kwa sasa nataka niseme kwamba tumekamilisha ghorofa 2, lakini tuna ghorofa 5 ambazo zinaendelea, na tunatarajia kwamba ndani ya awamu hii, kipindi hichi kuelekea sherehe za Mapinduzi, skuli tatu zitawekewa mawe ya msingi. Lakini hata ufaulu wa wanafunzi, mkoa wa Kaskazini Pemba tumekuwa wa kwanza katika ufaulishaji wa wanafunzi, na ilikuwa mwanzo tulikuwa idadi ya division 0 zilikuwa ni nyingi zaidi ukilinganisha division 1, ukilinganisha division 2, ukilinganisha division 3. Haya yote tunastahiki kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuleta mapinduzi ya elimu. Sekta ya afya. Hapa baada ya mapinduzi, Mheshimiwa hayati Mzee Abeid Amani Karume alitangaza pia suala la afya, wananchi wapewe huduma za afya bure. Mafanikio makubwa yamepatikana chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mafanikio hayo ni kama yafuatavyo. Kwanza, ajira za wahudumu wa afya, lakini pia madaktari bingwa, lakini pia aliweza kujenga hospitali za kisasa mbili, ambayo moja iko pale wilaya ya Micheweni na moja iko hapa wilaya Wete katika eneo la Kinyasini. Nataka tufahamu kwamba hospitali ya wilaya Micheweni ile kwanza ilikuwa inatambulika kama ni cottage, imekuja kupewa hadhi kipindi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia nataka niseme kwamba kuna habari njema katika eneo letu la mkoa wa Kaskazini Pemba. Pale palipokuwa na hospitali ya wilaya, tayari sasa hivi shughuli zote zimefanywa, ikiwemo suala la uandaaji wa michoro, upimaji wa udongo, kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi cha mwaka 2024 itajengwa hospitali ya mkoa, na hii itakuwa ni hospitali ya rufaa. Tuna barabara 132 kilomita 132 hizi zitajengwa na kampuni ya Iris. Mazungumzo tayari yameshafanyika, tumeshapima barabara, mchoro tayari, na mwanzoni mwa Januari barabara hizi zitajengwa ambazo ni barabara za ndani. Lakini barabara nyingine kama tunavyoziona kwamba tunayo barabara ambayo imejengwa ndani ya kipindi hichi cha awamu ya 8 kilomita 2.4 pale katika eneo la Micheweni, eneo la uwekezaji. Lakini kwa sasa pia tunajenga barabara kilomita 13.0 ambayo iko katika eneo la uwekezaji, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wakija pale wanapata huduma mbalimbali. Miundombinu tayari imeshawekwa ikiwemo masuala ya maji, masuala ya umeme, na sasa tunajenga barabara ili kuona kwamba wanapokuja pale hawapati tatizo la aina yoyote. Lakini pia tunayo barabara yetu ambayo ni Wete Chake au Chake Wete. Hii ina kilomita 22.1. Hii barabara ni kubwa sana, na kwa sasa kama tunavyoona wananchi wameshalipwa fidia, lakini na barabara inaendelea na ujenzi wake, na tunatarajia kwamba kwenye mwaka 2024 kukamilika barabara hii na kuweza kutumika na wananchi waweze kunufaika katika barabara hii. Swala la bandari kwetu sisi, Mheshimiwa ameleta mafanikio makubwa sana. Bandari ya Wete sasa hivi imeshapimwa na imeshafanyiwa tathmini, imeshafanyiwa mchoro, udongo umeshapimwa, Kwa sasa tunasubiri maelekezo ya serikali ili kuona kwamba bandari ya Wete inajengwa. Lakini nikizungumza pia tunayo bandari ya Shumba. Bandari ya Shumba tayari sasa hivi imeanza kujengwa, na lengo letu ni kuona kwamba bandari ile ya Shumba inarasimishwa kuwa bandari rasmi, na tutaweza kuwa na mwingiliano mkubwa na nchi jirani, lakini na wenzetu wa Tanga kwa Tanzania bara na Bagamoyo na maeneo ya jirani. Umeme sasa hivi sisi tuko katika asilimia 80.3 ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Na kuelekea kipindi hichi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi, mafanikio makubwa yamepatikana. Tumeweza kupeleka umeme katika maeneo ambayo hayakuwa na umeme, ikiwemo suala la Mleteni. Lakini pia kuna maeneo ambayo sasa hivi tunayajenga ikiwemo suala la Mtambwe kule Kele tunapeleka umeme. Lakini kuna Micheweni, kuna Mnarani, kuna Mkia Ng'ombe, kuna Jojo, kuna maeneo mbalimbali ambayo ni zaidi ya maeneo 10 ambayo kwa awamu hii tumeweza kufanikiwa kupeleka huduma hii ya umeme na wananchi wameweza kunufaika. Tumeona kuna viwanda sasa hivi vinatumia umeme, lakini tumeona kwamba wanatumia umeme kwa wafanya biashara mbalimbali. Hili ni jambo ambalo linaleta tija kubwa sana kwa upande wetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekwenda mbele zaidi, amezita kampuni tofauti, na kwa sasa tuna kampuni moja ambayo itazalisha umeme wa nishati ya jua. Hili ni jambo ambalo litaweza kuwasaidia hata wale wakulima kuweza kumwagilia maji shamba zao, lakini wataweza kuzalisha vizuri zaidi. Kwa hiyo suala hili tunaona mafanikio makubwa yaliyopatikana. Kwa sasa umeme ni masaa 24. Mafanikio makubwa yamepatikana ndani ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza, suala la kujenga visima 11 ndani ya awamu hii. Visima 11 ndani ya awamu hii vimejengwa na vimeelekezwa katika sehemu tofauti tofauti mpaka kwenye visiwa. Na tumeweza kulaza mabomba ya maji ya inchi 8 badala ya inchi 1.5. Lakini pia tumeweza kujenga matangi mawili na moja limefanywa ukarabati katika eneo la Raha. Tangi moja lipo Kironjo kwa ajili ya kupeleka maji katika jimbo la Micheweni na vitongoji vyake. Lakini pia tuna tangi jingine ambalo limejengwa Kipange. Hili ni kwa ajili ya kusambaza maji katika eneo la Makangale, Mnarani, Mkia Ng'ombe na vitongoji vingine ambavyo vilikuwa havipati maji. Kwa sasa mafanikio makubwa yamepatikana. Kwa upande wa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, sasa hivi tuna asilimia 78.56. Sasa hivi tumejengewa masoko ya kisasa katika eneo la Wete ambalo liko pale Limbani. Wajasiriamali sasa hivi wako katika masoko ya kisasa. Tumbe pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejenga soko la kisasa ambalo pale sasa hivi liko karibu kabisa na maeneo jirani ya Konde, lakini pia na maeneo jirani ya Micheweni. Wamekwenda mbele zaidi kwamba wanafanya shughuli za kujipatia kipato, lakini pia wamekuza uchumi wa Zanzibar. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais aliahidi kuweza kuwapatia fedha za mkopo wale wote ambao watakaa katika masoko yale. Na mafanikio makubwa tumeweza kuyaona kwa sababu wameweza kutoka chini sasa na kuja katika sehemu rasmi ambazo ni za hadhi kabisa kwa wafanyabiashara. Katika suala zima la kujengwa stendi ya kisasa, stendi ya Konde Kinoe, sote tunaona kwamba zaidi ya gari 75 kwa wakati mmoja zinaingia, na pale wameweza kuweka mabodaboda lakini na bajaji. Wale ambao wanateremka pale basi wanaingia katika mabajaji na bodaboda na kuendelea na safari zao. Jitihada hizi ambazo zimechukuliwa chini ya awamu ya 8 ya kujengwa stendi kama hii ya Konde ni stendi ya mfano na ni jambo ambalo ni la kujivunia. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 8 kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kuifanya. Tumepata viwanda vitatu katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ikiwa ni mafanikio ya awamu ya 8. Tumeweza kupata viwanda viwili vya maji, kipo pale kiwanda cha Amos, lakini na kipo ambacho kipo cha Manangwe, lakini pia tunacho kiwanda cha Kinyikani ambacho ni kiwanda tunasema Pemba Yako, lakini pia tuna kiwanda kile cha kuchakata mwani. Viwanda hivi vyote vimeweza kupata fursa vijana kujiajiri, lakini tumeweza kuona mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ndani ya serikali ya awamu ya 8. Tulikuwa hatuna kiwanda hata kimoja sisi. Watu walikuwa hawafahamu nini utalii. Watu walikuwa hawaelewi nini utalii, na kila mmoja alikuwa anapinga masuala ya utalii. Tunafahamu kwamba utalii ukitoka suala la karafuu kwa Pemba unakuja masuala la mwani, lakini na utalii ni sehemu moja ambayo inaoingiza kipato kikubwa cha Zanzibar. Sisi kwa ujumla sasa hivi tuna jumla ya hoteli 4. Tuna hoteli pale Mantarif, tuna Mti Mweupe, tuna Pemba Paradise, lakini pia tunayo hoteli ambayo ni Wataliana pale. Hizi zote ziko katika eneo la Makangale, na hoteli hizi zinatoa huduma nzuri sana. La kujisifia pia tunacho chumba cha bahari ambacho kiko katika eneo la hoteli ya Mantarif, na chumba hichi hakijapatikana katika eneo jingine lolote la Afrika Mashariki, ni kwetu mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Niseme haya ni mafanikio makubwa sana, na hapo awali tulikuwa hatuna hili jambo. Sasa kila mmoja anaona jinsi ya mafanikio makubwa ambayo yanapatikana katika awamu zilizopita na awamu hii. Tumeweza kuona mafanikio makubwa ya kuwekwa wizara maalum ambayo wizara hii inaitwa Wizara ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Wizara hii ipo pale kusaidia wananchi na kuwakopesha wananchi wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Wameweza kutoa mikopo kwa asilimia 85.5 kwa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Haya ni mafanikio makubwa ambayo ameyasababisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeona kwamba zamani wananchi walikuwa wanahangaika katika kupata mikopo, lakini sasa yoyote yule ambaye anatimiza vigezo anapatiwa mkopo. Niwaombe sana ndugu wananchi, tuunge mkono jitihada hizi kwa wale wote ambao wanahitaji mikopo, waelekee katika wizara yetu hii kwa kushirikiana na CRDB, mtaweza kufanikiwa kwa sababu mikopo inatolewa na kila anayehitaji anapatiwa. Na mafanikio makubwa tumeona yamepatikana. Tumeona vijana wetu sasa hivi wamemiliki bodaboda, wamemiliki bajaji, wana biashara zao ambazo wao wenyewe wanauza ndogo ndogo, wengine wamekuwa wafanya biashara wakubwa kupitia mikopo hii. Tumejengewa ghala kubwa sana ambalo ni ghala la lenye hadhi ya kuweka vyakula tani 7,000. Ghala hili litakuwa linahifadhi chakula ikiwemo suala la mchele, unga, sukari, mafuta na vitu vingine vya mahitaji ya wananchi katika mkoa wetu, na zaidi tunasema kwamba nje ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Hapa vijana wataweza kupata ajira. Lakini pia tumeona kwamba kutakuwa wanapunguza ule mfumuko wa bei. Haya ni mafanikio makubwa, na nataka niseme kwamba hawa wawekezaji wetu wameweza kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Dr. Hussein, na aliwaambia kwamba nendeni Pemba, na kuja Pemba wameamua kuja kuwekeza katika eneo letu la mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa upande wa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo ya kimkakati umechangia kufikia hali hiyo ambayo pia imechagizwa na uwepo wa hali ya amani na utulivu. Uchapakazi wa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib usiozingatia suala la ubaguzi umewaunganisha wananchi wa mkoa huo na kuwafanya washirikiane katika nyanja zote za maendeleo.
Chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mafanikio makubwa yamepatikana kwa sababu Mheshimiwa Dr. Hussein yeye amekuja na sera ya kuhamasisha na kuelimisha suala la amani. Kwa hiyo wananchi na wao wameona mafanikio ya amani. Amani ndio kitu pekee cha msingi ambacho kinawawekeza wananchi kuweza kufanya shughuli zao ambazo wamejipangia. Na amani ndiyo ambayo inawasaidia wananchi Kujiimarisha katika kuleta masuala ya kiuchumi, lakini kujiimarisha katika masuala yao ya shughuli za kijamii, lakini na maendeleo kwa ujumla.
Wananchi wa Zanzibar kwa pamoja hatuna budi kuungana kumpa ushirikiano wa dhati Mheshimiwa Daktari Mwinyi ili lengo lake la kuifikisha Zanzibar katika nchi ya ahadi liweze kufikiwa. Upende usipende, mkoa wa Kaskazini Pemba ni moja ya mikoa ya mfano kwa Zanzibar, kwani Mheshimiwa Rais Mwinyi ametupa kiongozi mwenye maono na mbunifu anayewajali wananchi wake. Sikiliza programu hii aliyoianzisha Mheshimiwa Mkuu wa mkoa huo.
Nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya. Jitihada hizi ndani ya kipindi kifupi cha miaka 3 ameleta mafanikio makubwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema yeye na familia yake, lakini amsimamie katika majukumu yake yeye na wasaidizi wake, aweze kufikia yale malengo na azma ambayo amejiwekea katika kutekeleza sera za awamu ya 8 ambayo kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ana sera ya uchumi wa buluu. Sisi wenyewe kama mkoa wa Kaskazini Pemba tumemuunga mkono katika jitihada hizi za sera ya uchumi wa buluu kwa kuona kwamba na sisi tumeanzisha programu ambayo inaitwa Kijana wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Zinduka na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sera ya uchumi wa buluu. Kwa kweli mafanikio makubwa yamepatikana. Vijana wale sasa wameweza kuanzisha mabwawa na wameweza kufuga samaki, wameanza kufuga kaa, wameweza kufuga kamba na watafuga majongoo katika maeneo tofauti tofauti tofauti. Na haya yote ni mwendelezo ambayo tunasema ile ahadi yake ya kuweka ajira 300,000 kama ahadi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hadi hapo ndiyo tamati ya makala hii iliyoandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, na kusimuliwa nami Huwaida Nassor.